Short.
Na jumbe alizo nazo tatu ambazo tunapoenda kumaliza mwaka huu ni fupi sana.
They are very short but very powerful.
Ni fupi sana lakini zina nguvu.
Because you have to end the year in a style.
Maana lazima ukamalize mwaka kwa mtindo.
And begin another year in a style again.
Na pia ukaanze mwaka ujao kwa mtindo pia.
Brethren, brothers and sisters,
Ndugu, dada na wapendwa,
I may not understand how you have lived this year.
hawezi elewa jinsi ambavyo umeishi katika mwaka huu.
I may not understand what you have passed through this year.
Anaweza kosa kuelewa jinsi ambavyo umepitia mambo mengi katika mwaka huu.
I may not understand if all your prayers have been answered this year.
Anaweza kukosa kuelewa kama maombi yako yalijibiwa mwaka huu.
I know when this year began,
Hataki mwaka huu unapoanza, anajua vyema
I know very well that when this year began, you had a vision, a powerful vision, that you wanted to achieve some things in this year.
kwamba mwaka huu ulipoanza ulikuwa na maono, maono ya nguvu, kwamba ungepata vitu mwaka huu.
I may not understand
Anaweza kukosa kuelewa
if you really achieved what you wanted or not.
kama ulipata au haukupata,
But I'm here with a message for us today.
lakini ako hapa na ujumbe leo,
And in this message, I know God is going to do his will.
na katika ujumbe huu anajua Mungu atatenda mapenzi yake.
Brethren, there is something small that can become a hindrance even in our lives.
Wapendwa, kuna kitu kidogo ambacho kinaweza kuzuia maisha yetu.
The smallest things that people ignore are the greatest things that become hindrance even in our lives.
Vitu vidogo ambavyo watu wanapuuza ni vitu ambavyo vinakuwa vizuizi katika maisha yetu.
And this one could be a great hindrance that has hindered you to receive all your blessings this year.
Inaweza kuwa ni kizuizi kikubwa sana ambacho kimezuia maisha yako mwaka huu.
And something very small, something that you can just overcome, something that you can get rid of it, something that you can just remove in your life and become free and receive all your blessings.
Kitu kidogo tu, kitu ambacho unaweza kukishinda, kitu ambacho unaweza kukiondoa, kitu unaweza kukiondoa kwa maisha yako, na ukaweza kuwa huru na ukapokea baraka zako.
But understand this, brethren, that the devil is a liar.
Lakini elewa hili wapendwa, shetani ni muongo.
And the devil knows that when you do away with such a things that I want to speak about, you will receive all your blessings.
Na shetani anajua kwamba utapokea baraka zako zote,
So he does not want you to understand this.
na hataki wewe uelewe hivi.
And that is why if you are not careful again this morning, you're going to miss this message.
Na hivyo usipokuwa makini asubuhi ya leo, unaweza kosa ujumbe huu, maana hii ni ya nguvu,
Because this is so powerful. And God has given me this message for a purpose.
na Mungu amempa ujumbe huu na sababu.
If it were not so, I could not be here.
Kama sio hivyo, hangekuwa hapa.
And because I'm here, God has a purpose in your life.
Kwa sababu yuko hapa, Mungu ana makusudi katika maisha yako.
My brother, my sister, it is my prayer that you get this right in the name of Jesus.
Ndugu, dada yangu, ni ombi lake tukaweze kupata haya katika jina la Yesu.
Book of John, chapter number 8, verse 1.
Kitabu ya Yohana 8:1.
The book of John,
Kitabu ya Yohana
number 8, verse 1.
8:1.
Wacha tufike wote hapo, tusonge pamoja. Na kungoja pia ufike, tutembee pamoja. Are we there, all of us?
Tuko hapo sisi wote.
I want you to be there so that we can move together.
Anataka uwe hapo ili tukaweze kusonga pamoja,
Because this is so powerful.
maana hii ni ya umuhimu.
We cannot afford to leave you behind.
Hatuwezi kuweza kukuacha nyuma.
The book of John number 8 verse 1.
Kitabu ya Yohana 8:1.
I want us to go together.
Tunataka tukaende pamoja.
Now read on in Swahili.
Biblia inasema, lakini Yesu akaenda kwenye mlima wa Mzeituni.
Yes. And Jesus went to the Mount of Olives. Verse 2.
Ya pili, kesho yake asubuhi na mapema alikwenda tena hekaluni.
And early in the morning he came again into the temple.
Watu wote wakamwendea,
And all the people came unto him.
naye akaketi akawafundisha.
And he sat down and taught them. Verse 3.
Basi walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi.
And the scribes and the Pharisees brought unto him a woman taken in adultery.
Wakamuuliza,
And they asked,
Yesu, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi,
Adultery in the very act. Verse 5.
Ya tano, katika sheria yetu Musa alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe.
And in the laws of Moses, Moses has commanded us that such a woman should be stoned.
Basi wewe wasemaje?
But what sayest thou? But what sayest thou? Tuombe. Bwana Yesu, ninakubariki kwa sababu unaweza. Hatuna Mungu mwingine wa kutumainia ila wewe tu. Kwako kuna baraka, kwako kuna uzima, kwako kuna uhai na kwako kuna baraka. Bwana Yesu, hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu ambapo hatutaona Jumapili nyingine tena mwaka huu. Jehova wa kanisa lako, Bwana Mungu wa majeshi, niko hapa kwa ajili ya watoto wako ambao umenipa mikononi mwako. Bwana Yesu, ninanyenyekea chini ya miguu yako ya kwamba niwe tu chombo nitakachotumika kuleta mageuzi katika mioyo ya watoto wako mwaka huu ambao unaanza. Na somo hili ambalo umenipa pamoja na masomo mengine ambayo umenipa siku hii ya leo, wacha yafanyike baraka, wacha yafanyike ufunuo, yache yalete mwangaza, yalete uponyaji, yatuondolee vikwazo na vizuizi. Mwaka huu ambao tunaingia, tuingie katika upenyo, katika furaha, katika amani, ishara na miujiza siandamane pamoja nasi, kwa sababu Yesu wetu unaweza. Ninakubariki kwa kuwa inatendeka. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. My message is very simple.
Ujumbe wake ni rahisi.
Very simple.
Rahisi.
And the simple things are the great things.
Na vitu rahisi ndivyo vitu vikuu.
And this is what can destroy your life if you are not careful.
Na hivi ndivyo vinaweza kuharibu maisha yako kama
My message is very simple.
ujumbe wake ni rahisi.
The power in forgiveness.
Nguvu za kusamehe.
I want to begin by asking this very simple question.
Anataka kuanza kwa kuuliza swali.
Have you ever wronged anybody this year?
Umekosea mtu mwaka huu?
And how did you act and react on it when you realize that you have wronged somebody?
Na ulifanyaje ulipogundua kwamba umemkosea mtu?
And I want to ask a second question, even as I lay my foundation.
Na pia nataka kuuliza swali lingine.
Has somebody wronged you this year?
Kuna mtu amekukosea mwaka huu?
And what have you done in result of that?
Umefanya nini kwa jambo hilo?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You know, some of us, brethren,
Unajua wapendwa,
we normally forget the things we do to other people.
sisi husahau vitu tunavyowatendea watu.
We do wrong things to other people and forget in a minute.
Tunawakosea na pia tunasahau kwa dakika.
Even this year, since the beginning of this year, since January up to December today, there are so many things that you've done in the lives of other people.
Hata mwaka huu, tangu mwaka ulipoanza, tangu Januari hadi Disemba, kuna vitu ambavyo umevitenda katika maisha ya watu.
But because you love yourself too much,
Sababu unajipenda sana, unaviangalia kudharau.
you overlook such things. You don't recall even the mistakes you did for other people.
Haukumbuki vitu ambavyo uliwaambia watu wengine.
But you remember the mistakes that other people have done to you.
Unakumbuka yale makosa watu wengine walikutendea.
You count them one by one.
Unahesabu moja kwa moja,
And others record them down one by one.
na wengine hunukuu chini moja kwa moja.
These are the mistakes that people have done to me.
Hii ndiyo makosa watu wamenifanyia.
But they forget that they are also doing some mistakes to other people.
Na wanasahau kwamba pia wao wanakosea watu wengine.
The power in forgiveness.
Nguvu za kusamehe.
Brethren, understand this.
Wapendwa, elewa hili.
Jesus Christ came purposely to save us
Yesu Kristo alikuja kwa makusudi,
because we were all sinners and we could not see heaven.
maana sisi tulikuwa watenda dhambi na hatungeweza kuona mbinguni.
So he came purposely to reconcile us back to Christ.
Alikuja kwa makusudi kwa kuturejesha kwa Mungu.
That was the main agenda of Jesus coming.
Hiyo ndio ilikuwa
He never just came to give us bread. He never just came to give us bread.
hakukuja tu kutupa mkate,
He never just came to give us food.
hakukuja tu kutupea chakula,
He never just came to give us clothing.
hakukuja tu kutupea nguo.
The main reason as to why he came was to reconcile us back to our Maker.
Sababu kuu lililofanya kuturejesha kwa muumba wetu.
That is forgiveness of sins.
Hiyo ndiyo msamaha.
When someone is forgiven, when your sins are forgiven, the other things are automatic in your lives.
Mtu anaposamehewa, dhambi zako zinaposamehewa, kuna vitu vingine ambavyo vinakuja kwa maisha yako, utavipokea.
You will receive clothing. You will receive food.
Utapokea chakula, utapokea nyumba,
You will receive shelter. Why?
You are already forgiven.
Kwa nini? Sababu umesamehewa.
But when you are not forgiven, receiving these things becomes a problem.
Kama haujasamehewa, kupokea vitu hivi vinakuwa vigumu.
I want to ask this question again.
Anataka kuuliza swali hili tena.
Since the year began,
Tangu mwaka ulipoanza
till now this is December.
hadi sasa ni Disemba.
This one is becoming the last Sunday of this year.
Hii ni Jumapili ya mwisho wa mwaka huu.
How many people have you wronged?
Watu wangapi umewakosea?
What have you done as a result of that?
Umefanya nini kwa jambo kama hili?
How many people have they wronged you?
Watu wangapi walikukosea wewe?
What was your reaction and action towards that?
Ulishughulika aje kuhusu mambo hayo?
That is my question.
Hilo ndilo swali lake.
Remember this, brethren.
Kumbuka hili wapendwa,
Today, even as we speak to us, there are people in hospitals dying because of this problem.
leo tunapoongea kwetu kuna watu wa hospitalini wanakufa sababu ya shida hii.
The spirit of unforgiveness.
Roho ya kutosamehe.
They are not dying because of the disease.
Hawakufi sababu ya ugonjwa,
They are just dying because of this spirit of unforgiveness.
wanakufa kwa sababu ya roho ya kutosamehe.
They don't want to forgive.
Hawataki kusamehe.
They carry people in their hearts.
Wamebeba watu mioyoni mwao,
They don't carry the word of God in their hearts.
hawabebi neno la Mungu mioyoni mwao, wamebeba watu mioyoni mwao, watu ambao waliwakosea,
They carry people in their hearts. The people who wronged them. They have become an obstacle for them to live.
wamekuwa kizuizi kwao kuishi, na sasa wanakufa wakienda tu kwa amani.
And now they are dying and are going peacefully to hell. I want to cancel that spirit amongst us in the name of Jesus.
Nataka kuitoa hiyo
That that spirit can never work here.
kwamba hiyo roho,
Because I don't want you to go to hell.
maana hataki uende kuzimu, hataki wewe
I don't want you to suffer. You have suffered in this year 2024. You must enjoy the blessings of God in the coming years.
umeumia katika mwaka huu, lazima ufurahie Mungu kwa mwaka ujao.
Hallelujah. And now you have to purpose to do something.
Lazima kusudie kufanya jambo.
As I help you to get to know this, you need also to help yourself to get out of this.
Anapokusaidia kuelewa, lazima pia na ukajisasa
Jesus came to save the world.
Yesu alikuja kuokoa ulimwengu.
He can only save you when you accept.
Atakuokoa tu kama tu utakubali.
If it were not so, there would be no reason of preaching, because people could get saved automatically.
Kama haitakuwa hivyo, hakutakuwa na sababu ya kuhubiri. Watu wangeokoka tu hivyo.
Why are we preaching?
Bwana tunahubiri
So that we can let people know the love of God and accept the love of God and they begin walking as per the word of God, so that these blessings can become a reality in their lives.
ili watu wakaweza kujua upendo wa Mungu, wakakubali upendo wa Mungu na wakatembea kulingana na upendo wa Mungu, ili baraka zikaweze kuonekana katika maisha yao.
I want to ask this question again, because I will ask this question till I complete my preaching.
Anauliza swali hili tena, atauliza hili swali hadi atakapomaliza kuhubiri.
Mpaka utakuwa umekwazika lakini upone. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni watu wangapi ambao wewe umekosea tokea hii mwaka ilianza? Bwana asifiwe sana. Najua ukumbuki, na hata nikikuuliza tu utasema hakuna. Lakini nikikuuliza ni wangapi wamekukosea hii mwaka, utaanza na nini? Bwana asifiwe sana. Am I right? Utaanza na mimi. Pastor ni wa kwanza kukosea mimi. Na wa pili ni mama mchungaji, na wa tatu Judy. Tukienda hivyo hivyo mpaka wote utaona makosa yao. Lakini wale wao umekosea you don't see. Bwana asifiwe sana. And that is why Jesus said this.
Na ndio maana Yesu akasema hivi,
Itoe kwanza boriti iliyoko ndani ya macho yako ndiposa uone kipanzi kwa macho ya yule mwingine. Ushasoma hiyo? Boriti ni nini? Boriti.
kama bado nati.
Enati. Enati. Enati.
Ni kama birigori.
Kiswahili ni ngumu. Ni kama prigori. Sasa hii prigori ni Kiswahili kweli? Sasa prigori ni kitu gani? Bwana asifiwe sana. Huyu anasema ona huyu atipanda. Oh, pano. Haya. Bwana asifiwe sana. Boriti. Boriti ni a kind of nut ile ya kufunga kubwa. Si ndio? Iko ile ya kufunga. Wale watu ambao wamefanya mambo ya kutengeneza magari na kadhalika, they know how to kasa those things na boriti. Are we together? Now, what Jesus was trying to say,
Kile kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kusema,
that people are very, it is very easy for some people to see what we call a kipanzi.
ni rahisi sana kwa watu wengine kuona kipanzi
Na kipanzi kwanza ni nini?
ni kitu kadogo tu.
Hatete.
Eh?
Hatete.
Ah? Hatete kwe? Eh.
Kipanzi.
Eh.
Kipanzi Ni litete.
Panzi. Panzi ni litete. Kweli.
Ile yenye inapeperukanga yenye ni kama nzige, ni aina ya nzige.
But is that what Jesus is saying? Ile inaenda kwa macho. Wewe khakhanu kwa mumu kwe.
Si kunju.
Sikunju. Now we are speaking about that sikunju. What is sikunju in Kiswahili? Bwana asifiwe sana. He's saying sikunju. Sikunju ilianguka kwa macho. So that thing, that small thing, kanakaa kainzi kadogo.
Kile kitu kidogo,
Si ni kweli? Kanakaa kainzi, lakini ni very small, kanapuruka. Kanaingia kwa macho. Na wakati mwingine kanaenda na kanapotelea kule. Sasa hata wewe sasa iko shida kabisa kuona. Si ni kweli? Mpaka utafute mtu aende anatafute kanyasi aanze kutafuta atoe. Something very small. Lakini kakiingia hautaona. Unakwama. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia vile Yesu anazungumza hapa. Huyu mmoja kakipanzi kameingia, na huyu wa pili boriti imeingia. Na boriti zinashinda macho yenyewe. Si ni kubwa kuliko macho yenyewe. Sasa kile Yesu alikuwa anasema ya kwamba wengi wetu tunaona kipanzi kwa macho ya watu wengine na hatuoni boriti iliyofunika macho yetu. Mwambie jirani, jirani. Bwana asifiwe sana. Hata ukiona niko na kipanzi ni sawa tu. Mwambie weka hapa hiyo boriti yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. We do see mistakes on other people
sisi huona makosa ya watu wengine
and we forget that we are also great sinners.
na tunasahau kwamba sisi ni wale watenda dhambi wa.
We pretend to be so good.
Tunajifanya kuwa wazuri,
We pretend to be so holy even than angels.
tunajifanya kuwa watakatifu kama malaika,
But we are so dirty.
lakini sisi ni wachafu.
When God looks unto us, we are so dirty.
Mungu anapotuangalia sisi ni wachafu,
But pretense, number one.
lakini kujivuna ya kwanza, kujifanya.
Kujifanya. Pretense. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So many people are just dying because of this.
Watu wengi wanakufa sababu ya hii.
Brethren, I don't want you to die in sin.
Wapendwa, sitaki mkakufa.
Jesus died for you that you might be out of sin.
Yesu alikufa kwa sababu,
Why should you die in sin again?
mbona tukufe kwenye dhambi tena?
Jesus forgave all your sins.
Yesu alitusamehe dhambi,
Why should you go back in sin again?
mbona turudi kwenye dhambi?
Why don't you forgive your brothers and sisters also?
Mbona tusiwasamehe ndugu zetu na dada zetu?
Sala ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacha turudi Sunday school kidogo. Mtu mmoja asimame. Sunday school kidogo. Mtu mmoja asimame atuambie sala ya Bwana. Simama. Utasema kwa Kiswahili, kwa Kizungu ama hata kwa lugha yako tutakalimani. Simama. Mtu mmoja asimame. Nataka sala ya Bwana, simama. Kama hutasimama mtasimama wote na kila mtu ataanza kusema nikisikiliza kila moja moja. Hapana, sitaki. Huyo ananisaidia kukalimani. Nataka upande huu. Mtu asimame tafadhali. Simama. Sala ya Bwana. Sikiliza hiyo sala vizuri sana. Yes, 1 2. Sikiliza hiyo sala vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Alafu ukifika mahali hutamaliza yote, kuna mahali na kusimamishia, sawa? Twende.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama juu mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyosamea na sisi waliotukosea.
Rudia tena, utusamee makosa yetu, rudia.
Utusamee makosa yetu kama tunavyosamea na sisi waliotukosea.
Rudia tena, utusamee makosa yetu.
Tusamee makosa yetu kama tunavyosamea na sisi waliotukosea.
Kanisa la Bwana nataka turudie hiyo kifungu peke yake. Utusamee makosa yetu. 3 go.
Utusamee makosa yetu kama tunavyosamea waliotukosea.
Amseme vizuri. Sema vizuri tena kidogo na sauti kubwa kidogo. 3 go.
Utusamee makosa yetu kama tunavyosamea na sisi waliotukosea.
Bwana asifiwe sana. Utusamehe makosa yetu kama vile sisi tunavyosamehe wanaotukosea.
Kiswahili siku moja. Yes. Simama tena kidogo, kweli mzuri. Sikiliza hii Kiswahili. Utusamehe makosa yetu kama vile tunavyosamehe wanaotukosea. Sasa wacha tuache utusamehe, tukuje unisamehe. Si ndio? Sasa sema unisamehe, usiseme utusamehe because unajua watu wanafikiri wokovu ni ya watu wote. Sasa sema kama ni wewe.
Kama wewe.
Ehe.
Unisamehe makosa yangu
Unisamehe makosa yangu
kama jinsi ninavyosamehe na wengine.
kama vile ninavyosamehe Nyongesa, ninavyosamehe Soita na Pastor Simiyu Benjamin. Sasa anapoomba hiyo ombi, unisamehe kama ninavyosamehe. Ikiwa wewe ni mtu wa Kiswahili vizuri, kati ya yule anayeomba msamehe na yeye wa kusamehe, nani anatangulia ndio mwingine anafuata?
Ni mwenye anaomba kusamehewa ndio anatangulia kusamehe.
Kuja usimame hapa. Useme.
Yule ambaye anaomba msamaha, yeye kwanza asamehe.
Okay.
Ndio na yeye asamehewe.
Ongea
Anayesamehewa anastahili kuwa wa kwanza kusamehe ndiye asamehewe.
Pea huyo mic. Kuja usimame hapa. Kuja usimame hapa. Hiyo mic inaongea ama imekuwa?
hiyo.
Inaongea.
Imekataa.
1 2. Na sikuwa inaongea. Imekuwa.
Anayesamehewa anastahili kuwa wa kwanza kusamehe ndiye asamehewe.
Umesikia kweli?
Umeelewa?
Rudia, rudia tena.
Anayeomba msamaha anastahili kuwa wa kwanza kusamehe ndio asamehewe.
Yaani anasema hivi, si yeye anaomba msamaha kwa Mungu, si ndio? Sasa Mungu anafaa kumsamehe kwanza ili yeye aende asamehe, si ni kweli?
Hapana.
Hapana.
Si amesema hivyo?
Hapana.
Mtumishi, rudia tena hiyo point vizuri tena, rudia tena. Rudia tena.
Anayeomba msamaha anastahili kuwa wa kwanza kusamehe ndio asamehewe.
Anasema ya kwamba wakati anasimama kuomba msamaha, Mungu anamsamehe kwanza, alafu yeye anaenda kusamehe. Si ni ukweli?
Hajasema sio hivyo.
Si ni ukweli? Si ni ukweli?
Sio hivyo.
Nirudie.
Unajua kufafanua. Fafanua.
Oh, basi sema, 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 sema point. Sema point.
Amesema anayeomba msamaha.
Sema point.
Sasa
Chukua mic, chukua mic.
si ni kama mimi nataka huyu nimemkosea Soita.
Kuja, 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 kuja kwanza, kuja kwanza.
Sasa mimi nataka nimuombe msamaha.
Kuja kwanza. Soita, kuja simama hapa.
Huyu ni Soita, nimemkosea Soita.
Sasa wewe umekosea huyu. Okay, sasa kuja hapa, kuja hapa Judy. Sio eti amekukosea, si ndio? Lakini ni mfano. Sasa Judy, wacha simame hapa. Judy ni mfano wa Mungu, si Mungu, lakini ni mfano wa Mungu, si ndio? Sasa wewe unataka Judy afanye nini?
Nataka anisamee.
Akusamee. Aha, endelea.
Sasa mimi huyu Soita amenikosea.
Ndio.
Sasa mimi nitaenda kumuomba msamaha ndio Judy naye pia anisamee mimi.
Ehe.
Ninapomuomba msamaha huyu Soita kwanza, Judy naye atanisamee.
Yaani yeye huyu alimkosea. Alimkosea yeye, si ndio?
Mimi nitaenda kumuomba msamaha.
Na anataka asamehewe dhambi zake. Na yeye ambaye atasamehe dhambi zake ni Mungu. Si ndio? Sasa point ile iko hapa ni kwamba ili yeye amsamehe yeye dhambi zake, lazima huyu amsamehe yeye makosa aliyoyatenda. Umefanya hivyo?
Sasa inakuanga ngumu wakati mwingine.
That is it. So if you cannot do that, kindly don't pray that prayer because it will not have effect in your life.
Kama huwezi fanya hivyo, tafadhali usiombe hilo ombi, maana halitafanya kazi katika maisha yako.
Why should you pray things that you don't do?
Mbona uombe ombi ambalo haufanyi?
That is pretense.
Hiyo ni
Kujifanya tu na kupoteza wakati kana kwamba unaomba na hakuna, because it is not working.
maana haifanyi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are you getting the point? So this one is very easy.
Mnapata hii ni rahisi.
You must purpose to forgive so that you can be forgiven.
Unakusudia kuomba msamaha ili ukaweze kusamehewa.
And if you are not ready to forgive, don't you pray such a prayer.
Na kama hauko tayari
Be to go.
Labda kama uko na mbingu yako unataka kwenda.
But if it is this one heaven that we are preaching about, and you don't want to forgive, forget about it, you will not see it.
Lakini kama ni hii mbingu ambayo tunahubiri na hautaki kusamehe, sahau, hautaiona.
You will only see hell.
Utaona kuzimu.
People don't want such a preachings.
Watu hawataki mafundisho kama haya.
They only want to be told you are going to be blessed in the morning.
Wanataka waambiwe kwamba watabarikiwa asubuhi, watabarikiwa usiku wanapolala, watabarikiwa wanapokaa.
You will be blessed at night when you are asleep. And you will be blessed wherever you go. So they say amen.
Kazi yao ni kusema tu amen,
And nothing is happening in their lives.
na hakuna kitu kinatendeka maishani mwao.
So if you tell them forgive people, it is like you are insulting them.
Ukiwaambia wasamehe watu ni kama unawaumiza kiroho, na hawatakuja kanisani, maana hawataki kusikia mambo kama haya.
And they won't come to church again. Because they don't want to hear such a preaching. Bwana asifiwe sana. Nimeona mikono na nimekuja. Bwana asifiwe sana. I respect because lazima tusaidiane mpaka ifike mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Yes.
Pastor, kuna hao watu wenye ukiwaomba msamaha ama mtu saa zingine ukimwomba msamaha anakuambia kwamba nimekusamehe lakini sitasahau.
Powerful. Yaani kuna mtu ambaye walikosana, alimkosea na ameenda kumuomba msamaha, na huyo mtu anamwambia nimekusamehe lakini sitasahau. Nilikuwa nimeona mkono ama nilikuwa naonaje? Wonderful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kuuliza, kuna hii hali, kwa mfano, nataka kutoa mfano ndio tuelewe vizuri. Kwa mfano, dada yetu Josephine, yeye kwa dhamira yake inamuonyesha alinikosea, lakini mimi sioni ama sijui. Anakuja na kuomba msamaha kwa ABCD, na mimi sijui, na mimi sikuona, yaani sijui kama alinikosea na sina haja hata na hiyo, nitasamehe msamaha yenye sijui ama kutaenda aje.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka mtu afungue kitabu cha Nehemia. Jibu iko hapo. The book of Nehemiah chapter number 1
Nehemia 1,
verse 3.
Nehemia 1:3, Biblia inasema,
Anza mstari wa pili. I want you to listen to this carefully.
Nehemia 1, nianzie 2.
Verse 2.
Biblia inasema, Hanani mmoja wa ndugu zangu akaja pamoja na baadhi ya watu toka nchini Yuda. Nikawauliza kuhusu Wayahudi wenzetu waliosalia Mika, yani ambao hawakuhamishwa Babiloni na kuhusunu mji wa Yerusalemu.
Ndio.
Wao wakaniambia, Wayahudi waliosalimika na kubaki katika mkoa ule wako katika taabu na aibu.
Yes. Yeah.
Ukuta wa mji wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketea.
Ndio, endelea.
Niliposikia hayo, nilikaa chini na kulia.
Sasa nataka usikilize jika na kupomolewa. Si ndio? Akakaa chini akalia sana. Endelea.
Nikaomboleza kwa siku kadhaa.
Akaomboleza kwa siku kadhaa.
Nikafunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Akafunga na kuomba vile tumefunga na kuomba.
Nikasema, Ee Mwenyezi Mungu,
Akasema, nataka usikilize hiyo ombi. Ewe Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni, Mungu, wewe u Mungu aliye mkuu
wewe u Mungu uliye mkuu na wakutisha,
na wa kutisha, unalishika agano lako
unalishika agano lako
na unawafadhili wale waliokupendao
na unawafadhili wakupendao na wale wanaoshika amri zako.
na kuzishika amri zao. Niendelee.
Endelea.
Yasikilize kwa makini maombi yangu
Yasikilize kwa makini maombi yangu. Sasa tega sikio vizuri, point yangu inakuja.
na uniangalie mimi mtumishi wako.
Na uniangalie mimi mtumishi wako, ninakuomba
Ninakuomba kwa ajili ya watumishi wako.
kwa ajili ya watumishi wako. Fikia pale. Nehemia anasimama mbele ya Mungu anaomba.
Kwa ajili ya watu wa Mungu na Yerusalemu, na anatubu mpaka dhambi za watu wao wote, mpaka relatives wala hawajui. So wakati alikuwa anatubu na kuomba msamaha mbele ya Mungu, hao walikuwa wanajua ile kitu inaendelea. Bwana asifiwe sana. Once you realize, sasa na jibu lako. Once you realize you have done a mistake to somebody,
Unapokumbuka kwamba umemfanyia mtu makosa,
whether this person knows or not,
iwapo mtu huyu anajua au la,
because there are some people
maana kuna watu wengine wamekuwa kushinda hapo,
who have grown beyond that. When they see such a like a thing, because of the relationships they have with God,
wanapoona kitu kama hicho, maana ya uhusiano walio nayo na Mungu,
they don't want to fall into that captivity.
hawataki kuanguka katika mtego huo,
So they ignore that and they proceed with their lives.
wanaachana na hiyo na kuendelea na maisha yao.
Allow me say something here very important
Mruhusu akaseme kitu cha muhimu
before I complete answering that question.
kabla akajibu swali hili.
You know, the Bible is very categorical
Biblia iko na uwazi na huwezi badilisha,
and you cannot change it. It remains the same yesterday, today and forever.
itabaki leo hata milele.
Yesu akazungumza akasema, ole wake mwenye kukwaza na mwenye kukwazika. Kazi is hii ambaye anakwaza na kukwazika. Kwa hiyo mimi ninapokuja kukukosea, nikikukwaza, tayari niko katika kifungo ya makwazo. Na wewe ukikwazika, tunakuwa wafungwa wawili katika ile kifungo. Mbona niende jehanamu kwa sababu yako? Bwana asifiwe sana. So unakuja kunikwaza, tuende na wewe kuzimu. Siendi, sitakubali hiyo makwazo. Nitakataa, I will be outside that. So when you are clever enough and you want to get out of that, it is now you to come and seek me. Sema,
Ukikuwa mwerevu sana, unataka kutoka katika hiyo shida, ni wewe kukuja kumtafuta.
ewa Bwana, hii kitu nilikosa, pole, nisamehe, maisha iendelee.
Hiyo sio ujinga.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You have discovered that you made a mistake. I'm coming to you.
Umekumbuka kwamba ulifanya makosa,
Whether this person remembers that mistake or not,
kama mtu huyu anakumbuka hiyo makosa au la,
that is not your business.
hiyo sio shida yako.
Your business, you have discovered you made a mistake.
Wewe shida yako ni kwamba umegundua ulifanya makosa, enda ukatengeneze maneno.
Go and put things right. And remember, he's also saying this, that even when you are coming in the house of God and you want to give your offerings, and you remember you have wronged somebody somewhere, anasema don't give that offering.
Na pia kumbuka, anasema hivi, hata unapokuja katika nyumba ya Mungu na unataka kutoa sadaka na ukikumbuka umemkosea mtu mahali, usitoe sadaka yako, nenda ukatengeneze mambo ndipo ukaweze kutoa sadaka,
Go back and put things right before you come and give your offerings. Or otherwise it will never be accepted.
maana haitakubalika.
Itakubalika tu na pastor aenda kule chapati, lakini kwako umetoa zero.
Yes. Hey. Kosea ni kidani.
No wonder sometimes we are not pleasant.
Na ndio sababu
Na unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi mpaka unauliza huyu pastor huyu ni kama ni muongo, hata hana upako. Si ningekuwa nimebarikiwa hii yote natoanga. Wewe uko na vizuizi na matatizo mengi imekuzuia. Mungu apokei, ni pastor anapokea. Umekasirika? Bwana asifiwe sana. Umekasirika. And the truth shall set you. You will know the truth and the truth shall set you.
utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Bwana asifiwe sana. Allow me come to you now. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now this person,
Mtu huyu
you have decided to put things right.
umeamua kufanya mambo ya kuwe sawa, unayemwendea unamwambia, ndugu yangu,
You are going to him, telling him, my brother, I did this mistake before you.
nilifanya makosa haya,
Just forgive me for this.
nisamehe kwa ajili ya hii.
And this person is saying, all right, I'm forgiving you, but I will not forget.
Na mtu huyu anasema ni sawa, nimekusamehe, lakini sitasahau.
So if this person says like that, that is not your problem.
Mtu huyu anaposema hivyo, hiyo sio shida yako.
Because your problem is to be forgiven.
Shida yako ni kusamehewa.
If he does not forget, it is not your problem. That burden remains with him or her. But you are free.
Asiposahau, hiyo sio shida yako. Hiyo mzigo itabaki kwake, lakini wewe utabaki huru.
Are you hearing what I'm saying? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now listen, this is what is going to happen.
Sikiza hiki kile kitu ambacho
Once you have done that, on the side of God you are free.
unapofanya hivyo, upande wa Mungu
Go in peace.
umeenda kwa amani.
Now leave this person with that problem of holding back that.
Wachie mtu huyo shida wa kubeba mambo kama hayo, ataenda kuzimu nayo.
He will go to hell with it. Because the people who are going to heaven are the people who are forgiven and the people who have forgiven others.
Maana watu wanaoenda mbinguni ni wale watu wamesamehewa na ni watu ambao wamewasamea wengine.
Kama Yesu angetusamehe na asisahau, hatungehubiri Injili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii mwaka ambao tunaenda, hii mwaka ambao tunaenda, brethren, watu wa Mungu. Nataka hii uhubirie jirani. Make sure umekaa karibu na jirani. Kaa karibu na jirani ili kuambia kitu ya kufanya. Wale mko nyuma songeni mbele, mkae karibu na majirani. Usikae peke yako. Make sure you have somebody. Mahali sauti inaweza fika. Karibu, songeni, songeni mbele. Wonderful. Alafu mkikuja, mkujenge kukaa mbele, msikaenge nyuma. Huko nyuma mwajienge wale wanachelewa. Tunataka kila mtu hii kanisa akuwe ushers. Ukikuja unajipanga vizuri, usingoje kuja wakupange, wacha hizo. Bwana asifiwe sana. Kila mtu akuwe ushers. So ukifika unajipanga. Bwana asifiwe sana. Sasa mmekaa vizuri, mjipigie makofi. Amen. Amen.
Amen.
You can now talk to somebody. Mwambie jirani, mguze kidogo, mwambie jirani. Mwambie nakupenda sana. Mwambie wewe ni mzuri sana. Lakini nakuomba kitu kimoja, mwambie. Rudia tena. Lakini nakuomba kitu kimoja. Rudia tena. Mwambie lakini nakuomba kitu kimoja tu. Mwaka ujao usinikumbushe makosa yangu ya mwaka huu.
Basi.
Na usikuwe na makosa ukose utengeneze maneno.
Hapo hapo mchungaji sasa. Umeingia kwa swali lenye nimeuliza vizuri sana. Unajua hiyo itasababisha aseme sitasahau. Hiyo unajua ikibaki kwa dhamira hapo umesema ukweli.
Sasa mimi nilikuwa na maswali mbili. Mimi nilikuwa na maswali mbili.
Uliza hata tatu.
Unapata nilikosea Mai Judy pasipo na kujua. Na kwa sababu ya hiyo Mai Judy akaniona nilimkosea na akaanza kunifokea.
Akaanza
Kunifokea.
kufokea ni kufanya nini?
Yaani kunizushia, kuzusha.
Kuzusha. Kiswahili iko nyepesi kidogo ndio tusikie vizuri.
Na katika hiyo hali nikamuuliza Mai Judy, nimekukosea nini? Sasa Mai Judy akaanza kuniambia, akaanza yani ananiambia makosa yangu na ile hasira kabisa.
Mm.
So katika ile hali namwambia, oh Mai Judy, so hii maneno hebu kwanza nikueleze venye na Mai Judy ananiambia sitakusikiliza, toka mbele yangu uende. Hebu toka enda.
Mm.
Hebu toka enda.
Mm.
Na mimi nikatoka nikaenda.
Mm.
So baada ya kutoka nikaenda, nikarudi tena kwa Mai Judy the following day.
Mm.
Akaniambia hata sitaki nikuone, hata sitaki nikuone.
Mm.
Itakuwa namna gani?
Okay.
Alafu kuna ile kitu ingine pastor.
Mm.
Kusema ukweli, wakati mwingine mtu akikukosea, kusamehe, mimi kwa upande wangu nimesamehe kabisa.
Mm. Mm.
Mai Judy alinikosea, sasa nimerudi sasa kwa ingine.
Mm.
Mai Judy alinikosea, lakini ukweli nilimsamea.
Mm.
Lakini nikimuona, si ati niko na uchungu ama nataka kulipiza kisasi.
Mm.
Lakini nikimuona nakumbukanga chenye alinikosea.
Mm.
Ndio hiyo. Hiyo sasa ndio.
Piga makofi mazuri.
Hii ndio kwa dhamira hiyo.
Kanisa hii ni nzuri. Utapata jibu na dawa itapatikana. Bwana asifiwe sana. Unajua swali la kwanza na nimejaribu kuijibu kidogo tu. Unajua kitu kikubwa ambacho na kizuri ambacho wewe umefanya, umeenda kuomba msamaha. Ukienda kuomba msamaha umetimiza neno la Mungu. Lakini unapoenda kuomba msamaha usiende kwa sababu ya dhihaka tu. Kutaka tu kujaribu uone atakusamehe ama hatakusamehe. Ukiwa na hiyo spirit usiende, because it will not work. Na hata ikiwork, itawaka upande wake na upande wako bado itakuwa na shida. Unanielewa?
Because wakati ulienda haukuenda ukiwa umemaanisha. Ulienda tu kujaribu uone atafanya nini. Sasa hii haina results ya kiungu, hiyo ujue. Lakini kama ulikuwa kabisa umeona ile makosa na kwa sababu ya Mungu ndio unaenda ili hiyo makosa isamehewe, wewe nenda kwake, asipokusikiza, lakini umeenda na umesema you are free. You don't need to go back to her at that time and the fourth time. Unatafuta kofi ya bure. Ukishasema you are free, go your way and do your work. Sasa hiyo mzigo umeacha juu yake, yeye mwenyewe achomeke na hiyo. But on your side you are free. You are not free kama hukuenda ukadeliver, but immediately you delivered, you became free. So ili yeye pia awe delivered, option ni moja, akusamehe kama ameokoka. Lakini kama hajaokoka ndiye atakuwa na hizo issues unasema. Doubt wokovu wake kama ako na hizo issues. Lakini kama anajua vizuri, basi ni hivyo. Now let me answer your question ya pili, alafu nitakuja kwako. Alimsamehe na ikaisha kabisa.
Na sina ubaya ama kulipiza kisasi.
Ngoja kidogo, ngoja, ngoja tu kidogo. Ngoja, ngoja kidogo. Nakuja vizuri.
Hey, hiyo msamaha usicheze nayo.
Nakuja vizuri sana. Nakuja vizuri, subiri kidogo. Hata umeenda kwa hoteli. Umekaa chini, wapi chai yangu?
Eh?
Bwana asifiwe sana. Wameleta chai kwa hoteli. Umeanza kunywa chai. Na kabla hujamaliza hata na hiyo mandazi yako ama chapati yako hujamaliza, yule adui yako anaingia na anakuja kukaa karibu na wewe hapo. Kuja kaa. Kuja, kuja, kuja kaa. Wewe hapana adui, lakini unatumia mfano.
Ule
Sasa anaingia kwa hoteli na anakuja na unajua vizuri vile alikukwaruza.
eh?
Sasa akishaingia mpaka roho imechafuka na appetite imekosa, unaenda unalipa pesa na unaacha hii chakula hapa unaenda.
Ai. Eh. Eh. Ah, mimi namaliza.
Siwezi acha kula kwa sababu siwezi acha kula.
Mimi namaliza tu.
Unajua kuna watu wameokoka na hawezi kula na mtu kwa sahani moja na ameokoka.
Eh, wako wengi.
Sijui ile mbingu anaenda ni gani.
Wengi sana.
Kuna watu wameokoka na nyumba yake mtu hawezi ingia.
Sasa hiyo si kuokoka hiyo.
Ameokoka naenda mbinguni, lakini ameweka kafuli hapa, hakuna mtu anaingia hapa.
Mm.
Na ameokoka anaenda mbinguni. Check your salvation. There is a problem somewhere. My brother, my sister. Sasa ikiwa wewe unaona huyu na hiyo matatizo inaondoka, basi haukusamehe. Inabidi msamehe mara nyingine.
Hey.
Because ile msamaha ya kweli ni kuiondoa kabisa mpaka unang'oa ile mzizi. Na si kitu rahisi.
Si rahisi.
You have to pay the price for it. Bwana asifiwe sana. You have to pay the price for it to be free.
Lazima ugharamike.
Jesus paid the price for it.
Yesu alilipia gharama.
And he died once on the cross.
Na alikufa mara moja msalabani.
And he said it is now finished.
Na akasema yameisha.
He is not going to the cross again.
Harudi msalabani tena.
Why do you want to go back to the cross?
Mbona unataka kurudi kwa msalaba?
He forgave you once.
Alikusamehe mara moja.
Why do you want to forgive 5 times?
Mbona unataka kusamehe mara tano?
Bwana asifiwe sana. This is the problems we are having.
Hii ndiyo shida tuliyo nayo.
And this is what is destroying our Christianity.
Na hii ndiyo inaharibu Kristo wetu.
And this is what is destroying the church.
Na hii ndiyo inaharibu kanisa.
And this is what is destroying true relationships.
Na hii ndiyo inaharibu uhusiano wa karibu.
Now in the year 2025,
Mwaka wa 2025,
you must enter this year a completely changed person.
Amen.
uingie kwa mwaka huu kama umekamilika.
Amen.
This is why God is bringing to us such a message.
Na ndio maana Mungu anatuletea ujumbe kama huu.
Because this will be a hindrance.
Maana hii inaweza kukua kizuizi
What has hindered you all these years?
ambayo imeuzuia mwaka huu wote, ili usiweze kupenya.
Not to break forth. Just small, small things like this.
Vitu vidogo vidogo kama hivi, wachana navyo.
Do away with them. That I'm completing this in a very short time.
Alisema kwamba atamaliza kwa muda mfupi.
Allow me go back to my scripture.
Muruhusu akarudi kwenye andiko ili tukaweze kumaliza hii.
So that we can now complete this. The book of John, number 8.
Kitabu ya Yohana 8.
Read verse 4.
Mstari wa 4, Biblia inasema, hiyo ni Yohana 8 mstari wa 4.
Yes. Ndio.
Kisha akamuuliza Yesu,
And they asked Master, yes, teacher,
Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi.
this woman was taken in adultery in the very act.
Mstari wa 5, katika sheria yetu ya Mose alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe.
Tano. Now, in the law of Moses, we are commanded that such a woman should be stoned to death.
Basi wewe wasemaje?
What do you say now? Because you are now Jesus, you pretend to be so holy. What do you say about this? Because the law of Moses says such a woman should be stoned to death.
Sheria ya Musa ilikuwa inasema kwamba mwanamke kama huyu akifumaniwa apigwe mawe hadi afe.
Now, when you read that scripture carefully,
Ukisoma andiko hilo vizuri,
these Pharisees, they were asking this question just to test Jesus,
Wafarisayo hawa walikuwa wanauliza swali hili kumjaribu Yesu, kupata sababu
to find a reason that they might persecute him.
ili wakaweze kumstaki.
Kumshtaki. That was the reason.
Hiyo ndio ilikuwa sababu.
But look at this.
Lakini angalia hili.
Brethren, look at this.
Wapendwa, angalia hili.
This is where people miss the point.
Hapa ndipo mahali watu wanakosea.
The people who presented the lady before Christ Jesus,
Wale watu waliomleta mwanamke kwa Yesu Kristo walikuwa wanaume.
they were men. They were no lady amongst them.
Hakukuwa na mwanamke katikati yao.
They were all men.
Walikuwa wanaume pekee.
So they presented the lady before Christ Jesus.
Wakamleta mwanamke mzinzi huyu kwa Yesu Kristo.
My question is this.
Swali lake ni hili:
Where was the man who was in the act?
yule mwanaume ambaye walikuwa naye katika kitendo
Because adultery is never completed with one person.
maana kitendo kama hicho hakifanyiki na mtu mmoja.
Where was the man?
Mwanamume alikuwa wapi?
So these people took hold of the woman and left their fellow men to run away.
Watu hawa walimshika mwanamke peke yao na wakamwacha mwanaume mwenzao.
Their desire was to stone the woman.
Wao tamaa yao ilikuwa kwamba wakaweze kumrusha mawe mwanamke.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Allow me just preach.
Mruhusu ahubiri.
I'm not speaking about anybody.
Haongei kuhusu mtu yeyote.
In fact, I'm speaking about ladies from Mombasa and America, the Asia.
Kwanza anaongelea wale wadada wa kule Mombasa na sehemu, sio hapa Mlolongo.
Not here in Mlolongo. Kindly, get me well.
Tafadhali mpate vyema.
A beautiful lady.
Mwanadada mrembo.
Na ameenda mpaka kwa pastor. Na amemwambia pastor, mimi hata sina makosa. Huyu ndiye alinidanganya. Kudanganya. Mimi sina makosa pastor. Na mimi sikuwa nataka. Huyu ndiye alifanya nini? Alinidanganya. Namwambia ni sawa. Huyu ndiye aliyekudanganya. Na mbona ulidanganyika? Jibu hiyo swali basi. Alinidanganya ndio nakubali. Kwa nini ulidanganyika? So nyinyi wote mko kifungo. Tukisulubisha tunasulubisha nyinyi. Hakuna yule tunawacha. Sababu nyinyi wote mumeungana mkafanya maovu. Kama ni kiboko inachapa pande zote. Chapa huku tunachapa huku. Na kama ni kusamehe tunasamehe nyinyi wote. Hatufanyi kazi ya kupendelea. This is the Church of Christ.
Hii ni kanisa ya Mungu.
The Bible says this.
Biblia inasema hili.
So Jesus looked at these people.
Yesu aliangalia watu hawa
And he understood what is written in the books of the law.
na anaelewa vyema jinsi
That such a woman has to be stoned to death.
kwamba mwanamke kama huyu lazima, na ndio kweli ilikuwa sahihi.
Which was right. So he looked at these people, these men.
Aliwaangalia wanaume hawa
And the Bible says this, he began writing down.
na Biblia ikasema kwamba alianza kuandika kwa kidole chini.
Kaanza kuandika chini. Naangalia chini anaandika. So ile alikuwa anaandika hapo, usiende kutafuta kwa Biblia haiko. Lakini Bible scholars, this is about the Bible scholars, not in the Bible.
So the Bible scholars, they say this.
Wale wasomi wa Biblia,
Wanasema yale alikuwa anaandika chini, alikuwa anaandika makosa ya hao jamaa. Yaani huyu amebeba jiwe na jana pia alikuwa Kariobangi na mwingine. Na pia alikuwa siku mwingine naye alikuwa Mlolongo na mwingine amejifungia mahali. Sasa akaona hao watu wote wamefanya ile dhambi, lakini yao hawaoni. Sasa wanaona hii ya mwanamke ndiyo imewaka moto. Unaona sasa? So alipoinuka baada ya kuandika yote, akainuka na akauliza swali, okay sawa, umefanya mzuri. Sasa mimi nataka niwape nafasi ya kumpiga huyu mwanamke mawe, sababu hii imeandikwa. Lakini kama wewe hujawahi fanya dhambi ya namna hii hata siku moja, wewe ndio uwe wa kwanza kupiga jiwe ya kwanza. Na akarudi akaanza kurudia tena kuangalia kwa kufanya hizo hesabu. Jamaa akajiangalia sasa, naweza kumbuka na mimi si nimekuwa tu Mlolongo juzi nimejificha. Na mimi nilikuwa Kitengela. Ai, na mimi nilikuwa pale. Ile usiku nilikuwa huko. Ile Christmas Day nikaenda nikajificha kule chini. Ah, hii hapana. Anaangusha mawe, anaondoka.
Anawachia Yesu mawe.
Mwingine pia anaangusha mawe, anaondoka. Alafu Biblia inasema vizuri sana. Ukisoma hapo inasema wakaanza kuondoka kuanzia kwa wakubwa hata wadogo. Paulo anasema zote tumetenda dhambi. Ikiwa dhamira haiwezi kukuhukumu kwa makosa umefanya, then uko na shida kubwa sana, unahitaji deliverance ya kiwango ya juu. Unajua usikie ile kitu nasema. Let me soften it uisikie. Kuna watu wamefanya maovu mpaka wamekolea kwa uovu. Sasa hata akifanya uovu astuki na haoni haya na hakuna dhamira inamstaki. Dhamira zilikufa. Yaani yeye anafanya tu na haoni dhara yoyote, yaani ako right kwa ile anafanya. Una hukumu kubwa sana mbele za Mungu. Uko na hukumu kubwa sana. Hiyo vituko ibaki na visirani ya 2014. Bwana asifiwe sana. Mimi Mungu amenituma hii mlolongo tu kwa ajili ya kukusaidia. Na unaweza kusaidika kama unataka. Na usipotaka, there is no problem because I've done my part. Bwana asifiwe sana. I've done my part. And I've told you that I was not supposed to be here today. But I'm here purposely for you.
Amekwambia kwamba hakukuwa awe siku ya leo hapa, lakini amekuja kwa sababu yako.
Kuja hapa kwa sababu yako. Kwa hivyo ukitaka unaweza chukulia hii mzani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusimame. Yesu akawauliza. Ngoja kwanza nisome kitu hapa. Japo nilikuwa nimefunga. Ukiwa tu umesimama hivi, nikusomee kitu hapa ya ajabu. Josephine, hapo Wakolosai 2:13. Wakolosai 2:13. Naona hiyo imekuja, nikusomee hiyo kabla tumalize. Colossians 2:13. 2:13.
Wakolosai 2:13.
13.
Biblia inasema, wakati mmoja nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa sababu nyinyi mlikuwa watu wa mataifa mengine. Lakini Mungu amewapa nyinyi uhai pamoja na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote.
Sasa sikiliza hii Kiswahili yangu. Inasema, na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa miili yenu, Aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamehe makosa yote. And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, has he quickened together with him, having forgiven you all the trespasses. Verse 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaikongomea msalabani. You know, brethren, salvation is never complicated. And today, if you are not receiving any fruit of salvation in your life, there must be something wrong with you. Today, if things are working in a mess in your life, in one area or another,
Leo kama vitu vinaharibika pande yako kwa wakati, katika maisha yako,
there is a place in your life
kuna mahali katika maisha yako
where you have not put things right.
ambapo haujatengeneza maneno.
Why should you pretend to be a Christian
Mbona ujifanye kuwa Mkristo
when you know you are not a Christian?
unapojua kwamba wewe sio Mkristo?
Why pretend that you have forgiven others when you know very well you haven't forgiven them?
Mbona ujifanye kwamba unawasamehe wengine na unajua vyema kwamba haujawasamehe?
Why pretend you are going with us when you are going the opposite direction?
Mbona kujifanya kwamba unasonga na unapoenda njia ingine tofauti?
Because you are going nowhere.
Maana hauendi popote,
You will not go far.
hautaenda mbali.
You can only lie upon self.
Utajidanganya wewe mwenyewe,
You can only lie before the devil.
utadanganya shetani.
You can never lie God himself.
Huwezi mdanganya Mungu mwenyewe.
He knows what is in your heart.
Anajua kile kilicho ndani ya moyo wako.
If you are speaking the truth, God knows.
Anaongea ukweli ambao Mungu anajua.
If you are speaking the truth, that record has with God.
Kama unaongea ukweli, historia hiyo iko na Mungu,
It is in the hands of God.
iko katika viganjani mwa Mungu.
He knows you very well.
Anakujua vyema,
He knows whatever you do.
anajua kile unachofanya,
He knows what you are planning to do.
anajua kile unachopanga kufanya,
Even what you are planning to do next year, he knows.
hata kile unachopanga kufanya mwaka ujao anajua.
You can only hide from yourself,
Utakuwa tu unajidanganya mwenyewe,
but you cannot hide from him.
huwezi jificha kutoka kwa Mungu.
Why delay your blessings?
Mbona ucheleweshe baraka zako
Because of such a small matters.
kwa sababu ya vitu vidogo vidogo?
Why struggle in salvation?
Mbona ung'ang'ane katika wokovu
Because of small, small matters like this.
kwa vitu vidogo vidogo kama hivi?
Why struggle in your marriage?
Mbona ung'ang'ane katika ndoa yako kwa vitu vidogo vidogo, kwa vitu ambavyo unaweza wachana navyo
Because of such a small things. The things you can do away with. And you begin enjoying the fruits of salvation.
na ukafurahia wokovu.
If Jesus forgave you all the sins you've done, who are you not to forgive somebody else?
Kama Yesu alikusamehe dhambi zote ulizofanya, wewe ni nani usisamehe mtu mwingine?
You want to say the things that this somebody has done to you are greater than the things you did when you are a sinner?
Unataka kusema yale mambo ambayo mtu mwingine amekukosea ni makuu sana kushinda yale ambayo ulitenda.
So you want to say Jesus was so foolish to die for you on the cross,
Unataka kusema kwamba Kristo alikuwa mpumbavu kukufia msalabani, kukusamehe na huwezi samehe.
forgiving you, and you cannot forgive. Who are you? Where are you going?
Wewe ni nani?
Do you have your own heaven?
Unaenda wapi? Uko na mbingu yako?
Inua mikono yako juu. Thank you, Jesus. Mimi nataka uzungumze na Mungu wewe mwenyewe. Unajijua vizuri sana. Unajijua vizuri. Usijidanganye. Wacha kufunga mwaka na issues. Dada yangu, ndugu yangu. Mungu anakuwazia mema, anataka On the cross. And he announced it is ended. Thank you, Jesus. Wastahili Bwana Mungu wa majeshi. Yale nisiyoyaweza Bwana unayaweza. O yale nisiyoyaweza Bwana unayaweza. O yale nisiyofahamu Bwana anafahamu yote. Maneno nisiyoyajua Bwana anayajua yote. Maneno nisiyofahamu Bwana anafahamu yote. O yale nisiyofahamu Bwana unafahamu yote. Maneno nisiyoyajua Bwana unayajua yote. Mwambie tu Mungu akusamehe. Mwambie tu Bwana nisamehe. Nimekuwa na roho ngumu ya kutosamehe. Mwambie tu Bwana nisamehe. Nimekuwa mtu naongea ongea vitu kwa bila hata kujua unaongea nini. Yeye imekuzuia baraka mingi. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu mimi ni mpumbavu. Ninaongea kama mtu nisiyeelewa. Forgive me Lord. Forgive me Lord. Umekuwa na roho ngumu kutosamehe. Yaani uishi tu na kung'ang'ana na kuzunguka. Na hiyo itakuletea magonjwa mpaka unalazwa unakufa bure tu. Mambo ambayo unaweza kuacha na kuachilia watu. Hiyo miaka yote umehifadhi huyo mtu ndani ya moyo wako, ni faida gani umepata? Ni nini kizuri ambao umepata kwa hiyo? Lakini badala yake umekosa baraka, umekosa kupata uwema wa Mungu, furaha ya wokovu hakuna. Umeona wokovu ni kukaukiwa, ni kukua ngumu, huwezi pata chochote. Imekuwa hivyo kwa sababu yako, roho yako ni chafu. Umeweka watu hapo, umeweka mizigo mizito tofauti na yale Mungu anataka, na Mungu ameshindwa afanye nini? Umejaza nafasi yake. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mlolongo. Nehemia alisimama akalia kwa sababu ya Yerusalemu. Wakati alisikia malango yake yameteketezwa na jamaa yake yote wako katika distress na kuchanganyikiwa, alipiga magoti mbele zako Baba, akakuomba Yehova, akaulilia mji wa Yerusalemu na akatubu kwa niaba ya Yerusalemu, kwa niaba ya ndugu zake, kwa niaba ya jamaa wake wote. Leo hii kama kanisa la Mlolongo, Bwana Yesu, tunatubu kwa sababu ya dhambi za watoto wako, maasi yote waliokutenda mwaka huu, Mlolongo yote Baba, tunatubu kama watumishi wako Bwana Yesu. Tunaomba Baba ukatusamehe, tunaomba Baba ukatusamehe maovu yote Mlolongo imetenda, maovu yote Machakos imetenda, maovu yote Nairobi imetenda, maovu yote Kenya imetenda. Baba, tunatubu kama watoto wako na kama kanisa lako, tunatubu, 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 tunatubu Wazazi wetu, mandugu zetu na watu tunaokaa nao kwa plot, leo hii tunawaachilia wote katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu ya hiyo Bwana, tuponye magonjwa yetu, tuondolee laana, tuondolee mizigo mizito na utuhesabie haki. Mwaka huu ambao unaingia, tuingie na baraka, tuingie na ushindi, tuingie na matumaini, maana Bwana Yesu unaweza. Ninalibariki na kuliinua jina lako, kwa maana wewe ni Mungu na umetenda mema. I bless you, King of Kings. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu hawa ni watoto umenipa mlolongo hii. Mlolongo sikuja kwa sababu nilikuwa nataka, lakini Bwana Yesu, huduma uliyoiweka ndani ya moyo wangu, hapa niko ni kwa sababu yako. Watoto wako wamesikia neno lako na limeingia kabisa katika vilindi vya mioyo yao. Bwana, naomba mwaka huu unapofika mwisho, neno hili likalete mageuzi yaliyo makubwa. Watu wa Mungu waingie mwaka ujao na baraka na ushindi na matumaini, kwa sababu Yesu unaweza. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Japo muda wetu umesonga kidogo, lakini